Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante. Nawakaribisha tena kwa mara nyingine tujifundishe mambo ya Mwenyezi Mungu. Vile kama kawaida, napenda kusema dunia hii ukikaa tu na una maarifa ya neno la Mungu, wahubiri ni wengi, dini ni nyingi, utapotoshwa na mwishowe utajikuta mahali si pazuri. Ikiwa wewe ni mshiriki au Mkristo mzuri, ni yule mwenye kupenda kusikia, na ukisikia unafuatilizia, unasoma, unanunua vitabu, unasoma. Ndio naona kanisa letu pia lina mpango wa lesson, yaani inafafanua zaidi Biblia kwa wale waelewi, na pia kuna vitabu vyetu ambavyo vinauzwa na hawa injilisti, pia vinatusaidia kusoma, kuelewa mambo mengi sana ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utaishi hivi, hasa vijana, najua vijana nyinyi mara nyingi kuna msemo unasema nyinyi ndio viongozi wa kesho. Jaribu sana kuwa mtu wa kusikiza, mtu wa kununua vitabu na kusoma. Maana wewe ukiwa kijana katika dunia hii, kuna watu wawili wanakupigania wewe. Mungu anakupigania wewe, hata shetani anakupigania wewe. Ukiangalia vijana wengi ndio wameingia katika Freemason. Vijana wengi ndio wameingia katika uraibu, madawa ya kulevya na hata pombe. Vijana wengi ndio wanaenda kucheza disco. Vijana wengi ndio wanaingizwa tamaa, fanya hivi na hivi, unajikuta vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiwa wewe ni kijana, jaribu sana. Vijana wacha Mungu tunaona mwisho wao unakuwaga mzuri. Kuwapatia juzi na jana mfano wa vijana wawili. Sangania kanisani, vijana hasa wa kiume hasa wa kike, unaona mambo hayaendi vizuri kabisa. Ukiangalia umesoma taaluma fulani, hata una cheti, vyeti ama hizi document za hali ya juu, inaweza kuwa ni hiyo shahada ama shahada ya udhamili ama ya uzanifu PhD, zote unayo, na ukiangalia hauna kazi. Sasa unajiuliza, nilisoma kwa nini? Eh? Baada ya kujiuliza hivyo, jiulize wewe mwenyewe uhusiano wako uko mzuri kwa Yesu. Nikatoa mfano mtu kama Musa. Musa aliamua apoteze vitu vyote na awe imara kwa Mungu, na kumbe kule kukimbia kwake kule mahali akawa anakimbia ndio Mungu akamwelekezea, kumbe kule utakuwa baraka zake. Akawa mkimbizi, akajikuta tayari amepewa kazi. Akawa mkimbizi, akajikuta amepewa makazi. Akawa mkimbizi, akajikuta amepewa mke. Hapo hapo point namba 4 na nzuri, Mungu akamchagua akawa kiongozi. Naona sasa Musa amelelewa mafundisho mazuri ya Mungu. Mwingine ni Yusuf, Joseph. Pia tunaweza kuona alikuwa wazazi wake, hasa mamake yule Raheli, kana kanaye anamfundisha mambo ya Mungu, ni mtiifu. Mungu na akampatia kipawa cha kuota ndoto na kutafsiri, na pia hata na tafsiri za wengine. Unaweza kuona wenzake walipomuonea wivu na kumuuza Misri, what happened? Ule bwana alikuwa prime minister pale pale, alipewa mke. Muona vitu kama hivyo. Ndio nawaambia, nawapatia mfano mingi tu hapa kanisani. Unaweza kukaa umekaa kwa muda, lakini kitu tu vumilia, uwe na imani, uwe mtiifu na uwe mtu wa kusearch scriptures, maandiko, ili usipotee, ili maisha yako yawe mazuri na Mwenyezi Mungu. Utashangaa brother tu umesomea kitu fulani, matajiri wako wengi, na si huko hata kanisani tuna matajiri. Nenda kanisa la Nyali matajiri wengi, Kizingo matajiri wako wengi, Ziwani matajiri wako wengi. Kuna tajiri fulani na makampuni ama hata mawaziri fulani. Ukienda Central Nairobi SDA Church, tajiri wako pale, lakini wanaangalia nyinyi youth tu. Nani mtiifu pale? Ile kampuni yangu ukiangalia na mabinti zangu pale wazuri, na sitaki aolewe na vijana wa kidunia ama hawana msimamo wa kanisani. Ni kijana gani hapa? Sasa wewe kwa sababu una tabia nzuri, kuvaa kwako nadhifu, una tabia nzuri nje, ule boss nakwambia, bwana sikiza, mimi naona umekomaa na nini, kuna kazi katika kampuni yangu, na tena nataka nikuoze hata binti yangu, unaonaje? Na binti kama amependa, brother lazimishi hivyo, na si mbaya. Imani moja, Bwana mmoja, naendelea na kazi. Msichana pia hivyo hivyo, huwezi kujua uko hapa, labda Mungu amepanga nini baada ya maliza masomo yako kama maisha yako. Kuna mtu kwa mahali labda amesoma ama na kazi, anatafuta pia msichana yule ambaye atakuwa na ubavu wake kwa kamili, yule ambaye atasaidiana safari yake ya mbingu, watasaidiana safari za mbinguni.
Na uko hapa. Lakini wewe ukijiachilia vile, mara nyingi kishasema najiachilia, kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu, akishakujua uchi kwisha, na wakitoka hapo anatangaza habari kanisa ingine, kanisa ingine. Kila ukipata mtu anakukimbia, achana na yule kijana. Pia hivyo hivyo, unachezea msichana huyu, unachezea msichana huyu, unachezea msichana huyu, unachezea msichana huyu, mwishowe wasichana wanakujua makanisa yote. Shikana nao, anakuambia achana na huyu kijana, tabia yake ni hivyo. Ah, niambie. Na bwenyenye pale kanisani yuko bosi fulani. Takaa hivyo hivyo, ukivaa mwarisho, ukijifanya Mwamerika miaka na mikaka uoi, ndio hao sasa wanaanza kwa watu wa dunia na kusengenya wasichana kanisani, sioni, sioni, sioni wako, lakini wewe ndio wenye tabia mbaya. Tuachane na hiyo mada. Mada yangu ya leo tulijifundisha jana kidogo, tukaona ya kwamba huwezi wahubiria watu kabla hujajua nini, hujajua mila yao, tamaduni yao, wanaamini nini, dini yao gani. Hiyo ndio kitu unaona tuna fail sisi SDA. Na si sisi, hata wengine sana we fail. How? Sababu tunaenda kwa mfano kule Bamba ama kule Taita, lazima ujue hawa Wataita ndio ni Wataita, hawa ni Wambololo, hawa ni Wasagala, hawa ni Wamugange, eh? Hawa ni wa kutoka pale Ikanga, hawa kutoka pale Mari, hawa kutoka kule Shimbo, vitu kama hivyo. Mila yao nini, wanapenda nini? Sasa ngawaambia kuna watu wawili, kuna mwinjilisti na kuna mishonari. Mishonari si kama mwinjilisti. Mwinjilisti anahubiri neno moja kwa moja, anaweza tumia Biblia ama anaweza tumia vitabu akakupa ukasoma vikakuhubiri. Lakini mishonari anatumwa mahali, hata mahali hakuna kanisa, hata hakuna nini, lakini ni vizuri afikirie natumwa kwa wale watu kabila gani? Wa Kisii. Kisii mila zao ni gani na gani na gani? Mkisii mila yake ya kwamba hawezi kuingia jikoni hasa wakati ametairiwa, maana wanaamini ukiingia jikoni ama ule moto ukizimishwa wa jiko hatakuwa mume mkamilifu. Hiyo kitu anajua. Wakisii wanapenda hivi na hivi na hivi, ujue hivyo. Sasa ukitumwa pale wale watu ushajua. Na pia kitu cha kwanza, iga salamu ya Mkisii ama salamu ya Mjaluo ama salamu ya Mtaita ama salamu ya Mwarabu, wasalamu alaikum. Kianza ile ni ufungua kila kitu. Na ujue kwanza wanaamini nini. Tunaenda kuhubiria watu hatujui wanaamini nini, tujui kabila gani, hatujui mila gani, ukoo gani, mbari gani. Hapo ndio tunaona tuna fail. Ngaambieni Paulo alikuwa ni mtu mwenye hekima sana aliyopewa na Mungu. Unaona Paulo huyu kabla hajaenda mahali anajua wale watu ni wa aina gani, wanaabudu nini. Na unaona anasema nilikuwa kwa Wayahudi ngajifanya kama Myahudi, Warumi hivyo hivyo, nikakuwa kwa wale watu wako chini ya sheria na mimi pia ngajifanya niko chini ya sheria, isipokuwa sikuwa chini ya sheria, ili niwavute wote katika Kristo. Hiyo ndio wisdom ya ile ya juu. Sasa leo nataka tujifundishe kitu fulani. Jana tuliona tukachunguza wale wanaamini nini, tukaona Mungu wao ni Allah. Tukampekua pekua hiyo Allah kulingana na vitabu vya Kiislamu, tukaona kwamba si Mungu sahihi wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Sasa leo tunataka kupekua imani hii ya Kiislamu, wanaamini nini na nini. Tunaona nao pia wanaamini nini? Wanaamini majini. Wanaamini nini? Majini. Sasa wewe unapoenda kumhubiria Muislamu, kwanza ujue jini ni nini. Watu wengi hawajui jini ni nini. Hata Waislamu wenyewe utakuta ni wasomi, wale maulama wanabishana bishana. Mwingine anasema jini wako mara mbili, wale watiifu wa Allah au ni wazuri, wale walioasi ndio wabaya. Wengine wanasema huyu jini ni wale wamesilimu, lakini wale walioasi ndio shetani. Wasomi wa Kiislamu bishana bishana wao wenyewe kwa wenyewe, tunaelewana. Na wengine wanasema Mungu mwenyewe ndiye aliumba jini kwa sababu amwabudu, na wengine wanasema Mungu alimuumba jini kwa mwali wa moto. Sasa unapoenda kuzungumzia Muislamu, kwanza ujue yeye imani yake kubwa anaamini majini. Yule msomi wangu tunasaidiana naye Qurani yuko. Jana nitaenda mbio leo kwa sababu pia kalamu imekuja kidogo namba, lakini kuna vitabu tunataka kupenda kusoma kwa ushahidi. Ushahidi, hebu tuangalie kwanza huyu jini ni nini. Maana hata nikiuliza sasa hii swali hapa jini, mtachukua karibu dakika 20 hamjanijibu. Kila mtu atatoa idea yake mwenyewe. Swali yangu bado nauliza, jini ni nani?
Kwa ufupi, sitaki kuwachosha kwa kuwa ni mwalimu na muda unaenda. Jini ndiyo shetani, lakini Waislamu wana msitu wa kujificha, wanasema jini ni mwingine, shetani ni mwingine. Hiki kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 30. Itatujibia swali hili ili tujue jini ni nini. Ukurasa wake wa 31 tatusaidia kujibu huyu Sheikh, maana mara nyingi sitaki kuongea mambo kwa kinywa changu na nafsi yangu. Nataka tutoe ushahidi kwa vitabu vya Waislamu, maana ndugu zetu pale pia katika mitandao wanatufuatilizia, wanapata elimu, wajue jini ni nani na anahusika na imani gani. Maana imani hii pia Waislamu wamewakanganya sana Wakristo, na wengine hata Wakristo nimeona wamelemewa. Kakwambia kuna mjadala ulikuwa mahali fulani, walimu wa Kikristo wako pale tena wale hitajika wenye majina makubwa, lakini walioshwa mbali na Waislamu. Mada ilikuwa kati ya Waislamu na Wakristo ni wapi wanahusisha imani yao na majini au shetani. Lakini unaona Waislamu walitumia andiko kama kwa mfano, tumia kile kitabu cha Yohana 6:70 na 71, mahali Yesu anawaambia wale mitume wake, niliwachagua nyinyi thenashara, yani wale 12 disciple, lakini mmoja wenu ni shetani, akikusudia Yuda. Kwa hivyo Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wako 11 na huyu wa 12 Yuda alikuwa ni shetani. Kwa hivyo Wakristo wanashirikiana na shetani. Hata Yesu alifanya nini? Alifanya kazi na shetani. Sijui tunaelewana. Waislamu hao kulingana na imani yao ili kutusingizia. Pili, wanatumia Marko 16 aya yake ya 15 16, ambapo maandiko anasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe. Kwa hivyo inamaanisha hata jini au huyu shetani ni kiumbe. Kwa hivyo tumeambiwa pia tukahubirie. Pia kuna shetani pia wameamini sawa na sisi, pia wanatumia hiyo andiko. Ukiangalia pia kitabu hiki cha Second Chronicle chapter 18 verse 18, pia wanakuambia pale wakati huyu mfalme Ahab alikuwa ameshirikiana na Yehoshafat mfalme wa Yuda wapigane vita dhidi ya maadui yao kule Gileadi na Wafilisti. Unaweza kuta huyu mtumishi wa Mungu alisema tuwaite manabii wa Mungu watutabirie safari yetu kama tutafaulu, lakini utakuta manabii wa uongo waliitwa wengi, wale wa Baali na wa Ashera 450 and another group 400 plus 850 false prophets, wakawatabiria kwamba wakienda watashinda. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, je, hakuna hata nabii wa Mungu wote ambaye amesalia tumuita tutabirie tujue kama tutafaulu? Akawa anaitwa nani? Mikaya. Mikaya alipoambiwa aende akaanza kuonywa njiani, akaambiwa bwana, wenzako wametabiri vizuri, wewe usiende ukatabiri vibaya. Yule Mikaya akasema, mimi kile Mungu atanipatia ndio nitawaambia. Na alipofika pale akawaambia, hii safari yenu hamtafaulu. Ndio wakampiga kofi, na yule mfalme akaamuru awekwe kwenye chumba, afungiwe pale, asipewe maji, asipewe chakula, afe. Lakini akatamka neno mtumishi wa Mungu akasema hivi, kama Mungu hakunena nami mtafaulu, lakini kama Mungu alinena nami hamtafaulu. Ushaona? Ndiye akasema hivyo Mikaya. Alionyeshwa mbingu, akaona jeshi la Mungu kule mbinguni. Mwishowe akaona Mungu akauliza swali, tutatuma nani aende akawadanganya wale manabii wa uongo, waweke maneno kwa nabii wa uongo wadanganye Ahabu na nani na Yehoshafat. Shetani akajitokeza akasema, nitume mimi. Utamdanganya vipi? Nitatia maneno ya uongo vinywani vya manabii na watawadanganya. Mungu akasema nenda. Kwa hivyo kwa mujibu ya andiko hiyo, Waislamu wanasema vipi? Wakristo pia wanafanya kazi na shetani. Tunaona Mungu alishirikiana na shetani wakaenda kudanganya nani? Muona vile ilivyo. Lakini hapo nataka kufafanua hata wewe pia kama mwalimu sitoke hapo akasema kwani Mungu anafanya kazi na shetani? Si hivyo. Yaani ni hivi, Ahabu alikuwa ameonywa miaka na mikaka na Mwenyezi Mungu akimtumia manabii mbalimbali aachane na ibada ya sanamu. Ahabu huyo akawa ameoa mwanamke kutoka nchi gani? Ya Sidoni, ndio Lebanon, nchi sahihi ya Kiislamu. Huyo mwanamke akaitwa Jezebel. Wasoma Biblia mnamjua huyo mwanamke kama shetani. Alisumbua Waisraeli, ndio yule akanaua manabii, hata akataka kumuua Elia. Sasa Mungu alikuwa amechoka naye, ndio Yehoshafat alikuwa anashirikiana naye. Ndio Mungu sasa kwa kuwa amekuonya kwa mara nyingi, Mungu anakuacha, shetani akufundishe. Ndio fundisho, lakini Mungu hawezi fanya kazi ya wokovu ama ya ukombozi na shetani, never. Hiyo ieleweke namna hiyo. Na ndio unaona pia nitafundisha hivi katika kitabu kile cha Wafalme kitabu Kitabu gani? Samuel wa kwanza 16, ukianza aya yake ya 14 hadi ya 16 unaweza kuona pia Sauli alipokuwa anatumiwa manabii na makuhani kama Samuel aonywe, aachane na kwenda kinyume na sheria za Mungu, hakusikia. Mungu alitoa ile roho yake nzuri, Roho Mtakatifu akamuondoa, kaeka roho mbaya ili ahukumiwe. Sasa sometimes even in our church, kama utakuwa na dhambi moja unaonywa onywa ya uwizi, ya usherati, ya usengenyi, ya ukaidi, mambo mengi unaonywa usikii. Saa zingine hata watu wanakuacha ili uhukumiwe. Soma pia Wathesalonike wa pili 2 aya yake ya 10 na 11. Unaona Mungu anasema kwa kuwa wale watu washaonywa na wasikii, Mungu anawaongozea roho ya uongo waendelee kuamini uongo ili wahukumiwe. So sometimes ina happen hivyo. Ndio ilikuwa ina happen kwa nani? Kwa huyu Yehoshafat na nani? Na Ahabu. Na walipoenda kwa vita kweli Ahabu ndio alikufa. Mtu mmoja alitupa mshale kwa kubahatisha, ikaingia kwenye mahali viungo vile vya zile mavazi za chuma zilikuwa zinaungania, mshale ikaingia akafa. Kwa hivyo Mikaya akawa ametabiri kweli, Mungu afanye kazi na shetani. Jambo lingine ambayo Waislamu anasema pia nashirikishwa na shetani ni kitabu hiki pia unaweza kuta pia Nyakati wa ngapi? Nyakati wa pili, aya yake ile sura ile ya 11 aya ile ya 13 15. Unaweza kuta pale kuna ule mfalme akawa anatawala, akaenda akawatoa wale makuhani wa Mungu wale Walawi, akawatoa akawafuta kazi, akaajiri makuhani wa kijini. Sasa Muislamu anasema naona nyinyi pia Wakristo mnashirikiana na jini fanya kazi, lakini si hivyo hapo, si hivyo. Yule mfalme alikuwa anatawala Rehoboam, alikuwa na tabia mbaya sana yule. Alikuwako na tabia hii, hata si Rehoboam, alikuwa anaitwa Uzia. Huyu jamaa alikuwa na tabia mbaya. Utawatoaje? Kwanza yeye mwenyewe alikuwa muasi, utoe wachungaji uweke uajiri majini, hiyo si amri ya Mungu, hiyo ni yake, uasi wake. Ya hiyo usi wa Kristo unahusiana na majini. Hiyo kitu kama hiyo Waislamu na tafsiri hivyo, ndio kwa watafsiri wale mabwana, sitaki kuwataja jina, wakaonekana mbele ya mkutano mkubwa, Wakristo wamelemewa, Wakristo ndio wenye majini au shetani. Jambo lingine ambalo anatumia ni katika kitabu hichi pia cha Yakobo sura ya 2 kusoma aya yake ya 19 ambayo inasema hivi yaani shetani pia anaamini, yaani sisi tunaamini na shetani pia anaamini na kutetemeka. Sasa wanakuambia unaona, sasa shetani pia anaamini kama vile nyinyi. Kwa hivyo nyinyi Wakristo muamini na hata pia shetani naye pia anaamini. Sasa hebu tuangalie hapo. Sasa kuna kitu kimoja ambaye muelewe, dini hii ya Kiislamu imejengwa kwa misingi ya uongo. Kwanza, kitu cha kwanza mjue, Muislamu kusema uongo akitetea ama kwa maslahi dini yake si dhambi. Mtume Muhammad amewafundisha hivyo. Si Wakristo tunajua ni dhambi kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya vipi? Katika amri ya 10 ile ya 9 anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na hata ukiangalia Ufunuo 21:8, waongo wenye ibada ya sanamu, wazinifu hawaingii mbinguni. Lakini Mtume Muhammad amewafundisha Waislamu waseme uongo. Siongee hivi kwa nafsi yangu. Ushahidi ni kitabu hiki ambacho kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 kurasa wa 57 hadithi nambari 855. Muhammad anawaambia Waislamu mwe mnasema uongo kwa maslahi ya Uislamu. Unaona sasa, ndio unaweza kuona akisimama na Biblia anaweza tumia hapa haya akakukanganya, wewe ukisoma si hivyo, na yuko serious tena na kupinga hata mbele ya watu. Kwa hivyo kusema kwake uongo yeye kwake si dhambi. Mtume wake amemfundisha hivyo, uelewe wale wako hivyo. Ndio unaona hata akikusomea Biblia anakusomea opposite, kudanganyana tu. Anakusomea wengine wanasoma anasoma msikiti msikiti. Jambo lingine ni pale katika Marko. Ukisoma Marko hii sura ya ngapi? Kwanza nataka niprove hapo kwa Yakobo. Najua nataka kuprove kitabu cha Yakobo. Nimesema 2:10 na ngapi? 19. Hebu nisome hapa ili kwa sababu mjue ukweli. Nasema wewe waamini kuwa kuna Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Islamu akusomea hapa anakuambia hata nyinyi mna imani yenu na shetani ni moja, na unaona ni kweli.
Lakini si hivyo. Angalia hiyo hiyo verse inasema sisi tunaamini Mungu ni nani? Ni mmoja. Na mashetani nao wanaamini, alafu inafuatia wanatetemeka. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja, lakini hatutetemeki. Sijui tunaelewana. Alafu kwa hiyo Yakobo 4:7, James chapter 4 verse 7 inasema mtiini Mungu, pingeni shetani. Sisi hatuna time na shetani. Hata Yesu mwenyewe akiwatuma wale mitume wake, Matthew chapter 10 from verse 5 to 8, naambia mitume, nendeni mkaombee wagonjwa, mkafufue wafu, mwatoe pepo, vitu kama hivyo. Na ukiangalia Yesu mishani nyingi sana alikuwa na kukemea mapepo na kutoa. Mitume wa Bwana Yesu kama vile Paulo katika Matendo 16, kusoma aya yake ya 16 mpaka ya 19, pia yeye alikuwa anakemea pepo. Sisi kazi yetu ni pepo, tunamtoa kanisani. Sisi hatufanyi nini? Hatushirikiane na mapepo kabisa. Kwanza ni mabaya, tumeambiwa tusishirikiane nao, tutoe. Sasa katika swali lile nimekuulizeni, nikakuuliza mtu akikuuliza jini ni nini, ndio nikasema tutajibiwa na vitabu hivi vya Kiislamu. Najua hii mada ni elimu kubwa. Inasema hivi, tunataka kujua ya kwamba huyu shetani ni huyu jini ndio shetani ama ndio nani? Sasa ndio nikasema hatutajibu kwa mdomo wetu, labda baada ya vitabu hivi vya Kiislamu kutujibia ndio itabidi na sasa mimi nifafanue zaidi. Hii ni kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Kwa wale wanatutazama, karibuni sana. Hii ni elimu kubwa inaenda dunia nzima, kwa mtu yote anaitwa Mkristo ama mtu yule hata ana dini, ujue jini ni nini ili upate kujipanga. Inasema hivi, tuangalie, tunataka kujua jini ni nini. Katika safari yake, hii ni kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 31. Ninasoma hapa kipengele hichi cha mwisho. Inasema hivi: katika safari yake ya kurejea Taif ndipo walipomjia majini wakasilimu. Yaani majini walimkujia nani? Muhammad, wakasilimishwa wakawa Waislamu. Sasa mimi mara nyingi katika mihadhara nawauliza Waislamu, nabii gani, mtume gani wa Wakristo ama mnawajua? 124,000, mmoja wao alimkujia mtume wowote katika Wakristo ama nabii wowote, hata Yesu akabatizwa? Hakuna. Sasa kama hakuna, sisi Wakristo tunahusiana gani vipi na majini sisi? Naona wakasilimu kama tulivyoona, tulivyoonyeshwa, kama tulivyoonyeshwa aya sura ya 72 ambayo inaitwa Suratul Jini. Kwanza angalia Waislamu, yani wameheshimu majini mpaka katika Qur'ani wamepewa sura nzima, sura ya majini, ama kwa Kiarabu Suratul Jini. Tunaelewana? Kujua wao moja kwa moja wanawapenda. Alafu tunataka kufafanua zaidi tujue hawa majini ndio akina nani. Inasema Suratul Jini, majini ni viumbe vyepesi vinavyokaa angani, yani huko juu hewani, havina viwiliwili, kwa hivyo haviwezi kuonekana na wanadamu vinapojibadili kwa umbo lenye kiwiliwili, na vina uwezo huo wa kujibadili kwa sura ya kuweza kuonekana. Wao na mashetani wana asili moja. Kwa hivyo majini ni nini? Ndio shetani. Vitabu vyao hivi, ili tunaenda kujibu, ili hata wewe Mkristo ukiwa uko hapa usiwe na wasiwasi. Sikiza tena hadithi moja hii inapatikana katika Quran tafsiri ya Tabari juzuu ya kwanza, inasema hivi: Ibn Masud, Ibn Abbas, Ibn Said, Ibn Msaid na maswahaba wengi wanasema Ibilisi alikuwa kiongozi wa malaika wa mbinguni iliyoko na dunia. Ibn Abbas amesema jina lake lilikuwa Azazel. Siku moja aliwafundisha hapa kwa nini nyota inawekwa msikitini na kwa nini Freemason ama devil worshiper wanapenda nyota na ni kwa nini watoto wote kuanzia shule ya chekechea mpaka chuo kikuu ukiambiwa uchore umbo la nyota, to draw star shape, mpaka uweke kona ngapi? 5. Ukiongeza unafanya nini? Ama ukipunguza mambo umefeli. Nikakwambia wale walichagua mbuzi, vile Yesu alisema watakaenda jehanamu wanafananishwa na kundi la mbuzi. Freemason ama devil worshiper walichagua nini? Mbuzi. Kichwa chake. Mbuzi akikuangalia hivi unaona ana pembe mbili, moja, hizo ni mbili, ana masikio mawili, 4, alafu ana kidevu mbuzi, mdomo umechongeka. Ngapi? 5. Na hata ukiangalia ukigoogle simu yako, wale wana laptop, simu, ukiangalia ile alama star utaona unaambiwa it is a devil sign. Na hata Mtume Muhammad mwenyewe anakuambia nyota ni ishara mbaya katika Bukhari. Anakuambia nyota ni ishara mbaya unajimu. Umeona sasa? Ndio unaona ya kwamba kule Babel wakati dini za kipagani kule Iraq walikuwa wakati wa Nimrod, na ule mwanamke alikuwa anaitwa Malkia wa Mbinguni, na huyu mtoto alikuwa anaitwa Tamuz. Kabla hajazaliwa watu walikuwa wanajenga nyumba zao za ibada, wanaweka jua, wanaweka mwezi na wanaweka nyota. Jua ni mungu wao, mwezi ni mke wa jua mungu, na nyota ni mtoto wao. Sasa basi itikadi hiyo iliendelea tawala na tawala. Tawala ya Babel mara nyingi huwa wanawajuza ulimwengu wajue. Babel baada ya Nimrod kufa, utawala ulikuja ukachukuliwa na Nebukadnezar, sasa kana tawala dunia nzima mwaka wa 606 BC. Hiyo itikadi ikaendelea, wapagani wanaweka pake, kakuja Rumi ya kipapa, nao wakabaki na jua. Waislamu nao wakachukua nyota na mwezi. Mpaka leo msikitini ukiuliza aya ndani ya Qur'ani hakuna mali wanaambiwa waeke ishara ama nembo ya mwezi na nyota. Ukisoma katika kamusi moja ambayo inaitwa jina lake nimesahau kidogo, Google uambiwe the sign of the moon and the star maana yake nini, unaambiwa inawakilisha mataifa ya Kiislamu na Uislamu wote kwa ujumla. Ndio unaona bendera nyingi za mataifa ya Kiislamu zina ishara ya mwezi, nyota. Ukiangalia bendera kama ya Morocco, mwezi, nyota. Turkey, mwezi, nyota. Utaona vitu kama hivi. Muona sasa? Sasa si vitu vizuri, ni vitu vya kishirikina. Na hata ukikuta katika Qur'ani sura hii ya 53 chapters pia ni sura ya nyota. Ukiangalia hata Muhammad akiwataka kuwapendeza wale makafiri anaapa kwa nyota. Quran chapter 53 from verse 1. Alafu verse 2 unakuta baada ya kusujudu katika nyota na kuapa, verse 2 unaona inasema mtu huyu wenu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga, bali alipotea akijua. Unaona, si vitu vizuri kabisa. Sasa basi tunaendelea kusoma vile anasema huyu Azazel alikuwa, maana pale katika Walawi huyu mbuzi baada ya kutakaswa dhambi, mbuzi alikuwa anachukuliwa akiwakilisha shetani, akipelekwa jangwani ama msituni, akiuawa na mnyama, akipotea, basi hiyo dhambi imetoka kwa ule mwanadamu, shetani ndio mwenye dhambi, anaenda kupotea na jangwani. Ukisoma kitabu cha Walawi 16, Leviticus 16 verse 10 and verse 20 to 22, utaona huyo mbuzi Azazel. Sasa hii ni kitabu cha Waislamu kinasema huyo Azazel, shetani Azazel alikuwa ana elimu kubwa kuliko malaika, ndiye aliyekuwa mbora wao kwa kufanya ibada, alikuwa ni mwenye mabawa mane. Ndiyo Allah akamuita shetani mwenye kupigwa mawe, mwenye kufukuzwa. Tafsiri ya Tabari juzuu ya kwanza. Ona maneno hayo. Kwa hivyo huyu shetani ndio nani? Ndio jini. Kwa hivyo tukisema jini ndio shetani. Sasa jini ni lugha la Kiarabu ambayo unaweza kuona ni ya Kiswahili, imetokana na lugha ya Kiarabu. Maana yake nini? Ni viumbe ambavyo vinatuona sisi, sisi hatuvioni, na vinaweza kubadilika. Sangine ukiona kwako vitu kama konokono, unajua konokono, snail, unaona zinatembea kwa ukuta na ziko nyingi, si vizuri. Kama ni uwezo fast uombe vitoke. Sasa zingine zinajibadilisha jongoo. Jongoo nini? Millipede, vitu kama hivyo. Sangine unaona huyu tunamuita nini? Tandu. Tandu, centipede. Kwa wingi kwa nyumba, kaa chonjo, fanya maombi, jipange. Wacha hivyo. Sangine unaona mende kwenye nyumba kwa wingi sana. Mende plus kunguni, ile tunaita bed bug. Mende tunaita nini? Cockroach. Vitu kama vinajaa, unaweka dawa visiki vinakuja, hata ukitoa kitanda nje ipigwe na jua, inyeshewe na mvua, ukirudi bado vinakuuma. Tena muavoid hivi vitu vya laana. Mnaenda mnaingia tamaa, mnanunua vitu expensive, unasema umewahi, kumbe vina kunguni ndani na vina mende zingine hazisikii, kumbe ni unatoa majini unaingiza kwako, na labda wewe ni mdhaifu wa kuomba, utashangaa. Hizo zote tunazungumzia hivi viumbe. Sasa zingine anajibadilisha ni nyoka. Ukiangalia katika Genesis chapter what 3 verse 14 to verse what 15, unaona Mungu anaweka uadui uzao wa nyoka, kusimamia uzao wa nyoka kusimamia shetani.
na wafuasi wake, uzao wa mwanamke kusimamia kanisa na wafuasi wake. Sijui tunaelewana? Sasa nyoka sasa zingine pia si mnyama mzuri, ukitaka kuona tu ni nyoka wa kawaida, lakini nyoka mara nyingi ukimwona kwenye nyumba, mara nyingi mtu anaweza kuugua hapo, ama hata isitoshe mtu afe. Yule ni jini anatembea hapo. Majini pia haya mnayaona hivi, wanapenda kuelimisha dunia waelewe. Ndugu zetu kama kutoka kule bara, mmezoea kuogelea katika swimming pool ama mito ya maji fresh. Mnakuja hapa pwani, hii ni bahari ya Hindi Ocean, maji yake ni mazito, tena yana chumvi, tena yana mawimbi. Na mkienda huko baharini, ni sehemu pia majini yanakaa. Wacha nikuelezee mahali majini yanakaa. Majini yanakaa hata pale kwako kwenye dari. Majini yanakaa kwenye miti mikubwa kama vile mibuyu au misufi. Majini yanakaa kwenye mito. Kama unaona Farao alikuwa anafuga majini, mara nyingi anarauka kwenye mto asubuhi. Hiyo watu wajui. Soma Exodus chapter 8 verse 15 20. Utaona mara nyingi anarauka ili ndio apate nguvu apambane na miujiza ya Musa. Lakini kwa kuwa Musa alikuwa strong, anatumiwa na Mungu, ndio unaona hakuweza. Farao kwanza alikuwa ni shetani mwenyewe. Kwa ile lugha ya Freemason file anaitwaga Grand 33 Masters. Farao alikuwa ni shetani mwenyewe, kama mjui leo mjue. So yanakaa kwa mto, yanakuwa kwa lake. Nimeshasema bahari, bahari ocean, lake tunaita nini? Ziwa kwa Kiswahili. Majini yanakaa. Saa zingine majini yanakaa kaburini, majini yanakaa mapangoni. Majini yanakaa wapi? Pangoni. Majini yanakaa kwenye visima. Ndio unaona watu wengine saa zingine na hizi vidimbwi, swimming pool, ama wakati kama mvua imenyesha, unaona ukiangalia kwenye media, unaona sana wanatangaza, jamani, watoto kama watatu wamezama kwenye kidimbwi. Si kupenda kwao, huko baharini unakuta mtu mkubwa from Nairobi University, Kenyatta University, Egerton University amekuja pwani kuenjoy, kuona bahari. Ameenda kule ajifanya anaogelea na ni mtu mkubwa na akili zake. Nashangaa mtu alikufa. Kivipi? Pale kwenye ile bahari kuna vichupa huwa vinawekwa. Wakaaji wa pwani wengi wanafuga majini, ndio biashara zao ziendelee. Na yale majini pia si hivyo tu, sangine kuwataki watu, kuwaletea fedha, wengine kuwatuma kwa wasichana wazuri wazuri, fanya nayo mapenzi usiku, na kwa wanaume wazuri wazuri, unakuta umechafua kitanda na si hivyo. Sangine ndoto mbaya mbaya, unakuta unakabwa. Sangine katika mikutano ya Injili mnashangaa stima imepotea ghafla, na wakati mhubiri ndiye ananena kweli kweli, stima imepotea ghafla. Sangine generator imepasuka. Sangine wale prayer band bali waende waombe ndio mhudumu aanze, wale prayer band wanakorogana, hawajielewi. Unakuta labda mfika wawili na hata wanachanganyikiwa. Sijui mnaonaje hivyo vitu. Saa nyingine kama mnachukua ile agenda B generator naye inaungua. Saa nyingine hata unatumwa makanisani, unaona wakati wa nyimbo, unajua hii ilikuwa ni kazi yake huko mbinguni. Nyimbo si sana, unaona wakati kwaya inaimba anawachieni kidogo, lakini wakati mnenaji tu sasa anaanza kupanda katika madhabahu, wengi wanaanza kulala. Wakina mama wengine unaona watoto wanaanza kulia, wakina mama wanaanza kutoka nje, maana watu wote, mtoto akilia sana unamwangalia yule mama. Sasa mama anaona aibu na anatoka ili asisikize mahubiri. Hizo vitu mnaona ni kawaida kawaida, si kawaida. Wasichana wengine hapa pwani unakuta wanaingia mimba na ni msichana mtiifu, hata hajui mume, ni jini usiku. Kuna watu wanajibalisha pale mahali Bamburi nakaa, kuna stage inaitwa stage ya paka. Stage ya nini? Ya paka. Kwa nini kaita stage ya paka? Kulikuwa kuna ghorofa pale, mwenyewe amejenga, wapangishaji wako pale, lakini wale wapangishaji wana shida. Utakuta umehamishwa hapa usiku na pelekwa kwenye kitanda kingine, bibi ya kula analetwa kwako, ama umetolewa nje kwenye veranda. Wakalia wale wenyeji, wakamwambia mwenyewe, mwenyewe akasema kweli ni hivyo ndio. Naye akaenda kwa mganga, sema bwana, hii kitu tunataka kujua. Yule mwenye kufanya hivyo ndiye ameenda katika harakati zake, amebadilika paka, alirogwa hivyo. Maana akibadilika paka, wakati anafanya kazi yake watu wanaona ni paka kawaida, lakini wakati amerudi anarudi mwanadamu. Mwishowe hivyo hivyo ndo alibadilishwa na akawa paka, na alipotaka kujibadilisha alikufa kabisa. Sasa hizo ni kazi za shetani, wanashindana nguvu wenyewe kwa wenyewe. Huyu mama ndio alikuwa ni mchawi na ule mganga alikuwa mchawi zaidi, ndio ikaitwa stage ya paka. Si ya kwamba kuna paka wengi. Kwa hivyo pia jini anajibadilisha kama paka. Ukiona pia Mombasa mapaka sasa unakutana nao wow, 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 wow. Sasa zingine hata unaweza kushangaa na kwambia whom are you? How are you? Where are you coming from? Wewe unaona ni kawaida. Sasa wanaongea na wewe maana wanaona ile lugha ya kijini hautaelewa. Labda lugha ya Kiingereza nyinyi mmesoma ndio mtaelewa, lakini unaona paka kawaida na kuwafukuza waendi. So hii ni Mombasa.
Ndio naona tukiwaendea wandugu tujue ile lugha tunaenda, maana tujue ni viumbe gani wanashirikiana nao. Nyinyi mnaona ni mchezo, nitakusomeeni hapa hadithi muone hawa jamaa vile wanashirikiana na hizi viumbe. Angalia hapa. Kitabu hichi kinaitwa Tafakari ya Babu. Kwa kuwa mimi ni mwalimu na ninafundisha dunia nzima ili watu wajue majini ni kitu gani. Tushaona ya kwamba majini, jini ndio shetani. Na kabla sijasoma kitabu hichi, ili pia tudhibitishe katika Qur'an, maana vitabu hivi vya hadithi sangine Waislamu wengine ni wakaidi, wapinzani, wanasema vitabu vingine vya hadithi hawaamini. Nataka nisomee dunia sasa Qur'ani sasa, sura hii ya 15 aya yake 27. Qur'ani 15 aya yake 27. Nataka nisomee dunia ili ionekane ala Mungu wa Islamu aliumba huyu shetani kwa minajili gani. Inasema hivyo 27, 15:27 inasema hivi: na majini waliumbwa kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa. Hapa pia kama mwalimu wa Kikristo nataka kufafanua. Mungu hakuumba shetani ama hakuumba jini. Mungu aliumba malaika vizuri sana, na malaika moja akatiwa mafuta akanaitwa kerubi aliyotiwa mafuta, kwa lugha ya Kiingereza ndio Lucifer. Akaanza kiburi, ataki kusujudu pale mbele ya kiti cha enzi mahali Mwenyezi Mungu amekaa na Yesu Kristo mkono wake wa kiume. Kitu shetani anachukia ni vitu vinne. Ya kwanza, uungu wa Yesu. Ya pili, wana wa Yesu. Ya tatu, wokovu. Maana alipoanza kiburi ilikuwa sasa Mungu aanze mpango wa wokovu, na mpango wa wokovu ni Yesu alikuwa afe. Tunaelewana? Ni Yesu alikuwa afe, maana ilionekana mbinguni na duniani nobody ambaye anakufia dhambi za ulimwengu. Yesu akajitokeza. Na ya mwisho ya nne, shetani anachukia nyimbo, maana nyimbo zote huko mbinguni zinaimbwa sifa ni kwa Yesu. Ukisoma kitabu gani? Ufunuo 5 kianza ile aya yake ya 9 mpaka ya 14, unaona nyimbo zote. Ndio pale pia nawaambia waimbaji wote wa gospel dunia nzima, nyimbo zote kucompose, hakikisha zimemuinua Yesu, isiinue wachungaji ama wanadamu ama wafalme au dunia hii. Nyimbo zote za Yesu, maana kile kitu Yesu alifanya duniani nobody ambaye anaweza kufanya. Ndio unaona Yohana pale katika hiyo sura nimesema Ufunuo 5 kianzia vizuri pia aya ya 3, unaona wakati iliangaliwa ni nani atafungua hicho kitabu na kutia muhuri, maana yake ni Yesu alikuwa afe. Waliangaliwa watu wote mbinguni na duniani hakuna, mpaka Yohana anaanza kulia, ndio akamuona mmoja wazee, kaambia tusilie, tunaye Simba wa Yuda ambaye ndio nani? Yesu Kristo, ambaye ndiye ana uwezo wa kufanya nini? Fungua hicho kitabu na kutia muhuri. Maana yake Jesus is going to die because of our sin. Sasa shetani anachukia vitu vingapi? Vinne. Hivyo hivyo vitu vinne ndio naona Waislamu wanachukia. Na kama ni uongo na kupatia mtihani ama homework, nenda kamwambie Muislamu Yesu ni Mungu, uone vile utakosana naye. Number 2, nenda kamwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, uone vile utakosana naye. Number 3, nenda kamwambie Yesu alikufa msalabani, uone vile utakosana naye. Last and number 4, nenda kamwambie Muislamu ya kwamba sisi huwa tunaimba kanisani, mbona nyinyi mwimbe msikitini? Atakwambia nyimbo ni za shetani. Na ni kweli, is true. Nyimbo ni za shetani. Hata Muhammad amesema katika Bukhari, nyimbo ni za shetani. Maana ilikuwa ni kazi ya shetani huko juu mbinguni, akafukuzwa. Sasa alipofukuzwa watu waendelea kuimba mpaka leo. Maana Zaburi 156 inasema kila mwenye pumzi na msifu nani? Mungu. Unaona siji maneno hayo. So tumeweza kuona ya kwamba Mungu Allah huyu amefanya nini? Ndiye amemuumba shetani, lakini si Mungu wa mbinguni. Nimefafanua shetani nini. Alipoasi sasa, yule malaika ndiye akaitwa shetani, au kwa Kiarabu ndio jini. Tunaelewana? Na tumeangalia kwenye kitabu cha Uislamu kile cha hadithi pia. Hapa nataka confirm katika Qur'ani sasa 28 chapter, 18 chapter verse 50. Tuone pia Qur'ani inatuambia 18 verse 50 ituambia kwamba huyu shetani ni nani. Sikiza, mimi mara nyingi nataka ushahidi, maana sitaki Waislamu kupapatika. Vitabu ni vyenu, waandishi ni wenu, maulama na mashehe ni wenu, na kitabu ni chenu hichi, mtume ni wenu. Tunasoma inasema hivi, chapter 18 verse 50 inasema, nakumbukeni Tulipowaambia malaika, si nilikwambia alikuwa ni malaika, msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Haya, hii ushahidi kitabu cha Waislamu. Sasa utakuta ya kwamba majini haya yanahusika moja moja na Waislamu katika hata ibada. Kitabu hichi pia, vitabu vitembee kwa sababu ya wakati, nitakwenda kusoma haraka haraka. Kitabu hichi kinaitwa Tafsiri ya Babu, Tafsiri ya Babu hii hapa, ukurasa wake wa 21 nitasoma, na wakati nataka kufungua ukurasa huo pia niwaambie Waislamu, kabla tumekusanyika hapo katika nyumba ya ibada, yule imam ama shekhe anapomaliza ibada huwa lazima ataongea neno wassalamu alaikum, atapunga mkono huku mara mbili, huku mara mbili, na huku mara mbili, na huku mara mbili. Maana yake nini? Inamaanisha kwamba amemaliza ibada sasa, na waamkua ama anawasalimia waumini, kama ndio nyinyi sasa, na malaika, alafu mwisho na majini. Kwa hivyo majini walikuwa hapo hapo ndani wakiabudu nao. Hii hapa, sione ni maneno yangu, tutasoma haraka haraka. Inasema hivyo. Na katika salamu ya pili, ukurasa gani? Nimesema ya 21. Wale watu wanaandika, najua kuna watu kwa mtandao wanafuatiliziaga sana. Tafsiri ya Babu ukurasa wa 21 nitasoma. Inasema hivi inasema, ama acha nianzie mpaka hapa. Yaani amani iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu, mara mbili, kulia kushoto, ali kugeuka katika salamu, na kwanza mpaka kionekane kitafute chake cha kulia, na katika salamu ya pili kitafute chake na cha kushoto, na ataandaliza salamu mara zote mbili akiwa kuelekea kibla. Kibla ni mimbari, pale mahali mwalimu wa Kiislamu ama imamu anasimama, na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atainua kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake miongoni mwa malaika moja, watu mbili, na majini. Kwa hivyo wanaswali na majini katika nyumba moja. Kwa hivyo Muislamu wote anaposema uhusiano na majini, huyo ni muongo kabisa. Katika kitabu hichi pia ni Quran, tafsiri ya Swaleh Abdallah Al-Farisi. Pia nitakusomeeni ukurasa nini ile tunaita Sura Al-Bakara ama ni chapter 2 verse 14. Haraka haraka tuone hapa verse 14. Sikiza, inasema hivi. Inasema, na wanapokutana na waumini hao sasa majini au mashetani, na wanapokutana na waumini husema, ani hapo msikitini, tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema, hakika sisi tu pamoja nanyi, tumewachezea shere tu. Yaani wale ni kama wanawakoroga Waislamu. Waliposilimishwa na swali nao na wanakuwa pamoja pale msikitini, wanasema tumeamini, lakini wakati wanapotoka wanaenda kwa mashetani grupu yao, sema wale tumewachezea shere tu. Kwa hivyo si viumbe vizuri, tunaelewana, si viumbe vizuri. Kwa sababu gani? Ili tuthibitishe sana, angalia hiki kitabu hichi, Asili ya Majini. Asili ya Majini, maandiko asili ya majini, lakini tuangalie mtume huyu Muhammad pia jinsi anawahusisha viumbe hivi. Ndio nataka tujue Waislamu vizuri, mnapowaendea msiende hivi, mwende kwa nini? Kwa sala. Tena si mchezo. Mwende kwa nini? Kwa sala. Yesu anasema katika Matthew chapter 17 verse 21, namna hii haiwezi katoka bali kwa kufunga na kwa kuomba. Namna hii haitoki bali kwa nini? Kwa kufunga na kwa kuomba. Hivyo hivyo pia katika Marko 9:29. Na ukiangalia mtumishi wa Mungu Paulo huwa anampenda sana katika vitabu vyake, vile alikuwa powerful champion of gospel. Ukiangalia katika kitabu chake Ephesians chapter 6 verse 10 to 20, unaona pale vile naomba tuvae silaha zote za giza, dirii. Yaani pale Paulo anasema tuwe na neno, tuwe na watu wa kuomba, kufunga, kama vile mwanajeshi anapoenda vitani amevaa magwanda, ana silaha zote, ana zile ngao, yani amejiami. Sasa inamaanisha vipi unapoenda kumhubiria Muislamu? Si mchezo my friend.
Ni sasa unaenda kumbana na mganga ama hata na mchawi, maana huyu bwana ana imani yake ni tight, anashirikiana na viumbe hivi. Angalia Asili ya Majini ukurasa wa 20 kwa watazamaji wetu muone. Nasema hivi, ni bahati mbaya, nasoma ukurasa wa 20 kipengele cha pili. Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'an. Umeona, yaani mitume wote ambao mnawajua wale na wale tunaita nini manabii wote hawakufaulu kumsilimisha shetani na kizazi chake wao Waislamu. Ni nani? Ni Mtume Muhammad tu. Sijui tunaelewana. Kwa hivyo mjue vitabu hivi vinatoa ushahidi ya kwamba dini hii vinashirikiana vizuri imani yao. Ndio kwa maana somo hili linataka kutuwezesha gani? Vipi? Yaani tujue hawa watu kabla tujahubiri tunaenda kumbana na watu aina gani, tujipange kivipi, mikakati yetu kivipi. Ndio mara nyingi huwa nasema kuwahubiria Waislamu si ya kwamba tumetoka chuo kikuu ya theolojia, si ya kwamba unajua Kiarabu, si ya kwamba unajua vitabu vya hadithi ama unajua eti Biblia, ama si ya kwamba wewe eti ni bora una experience. Hey. Ukiangalia kwa upande wa dini ya Kiislamu inaenezwa na watu simple tu, watu ambao wamekaa wanapewa training, fundishwa Biblia vile wanataka vile wanakuchallenge vile nini, na mabwenyenye wanajitoa tu kwa fedha kule vichochoroni. Unakuta vijana wamepewa kutrainiwa tu, kama chakula utapewa, pesa utapewa, hata mke utapewa, hata kutaka kusoma utapewa, lakini kazi yako kustudy, kustudy na kukram, kuweka akilini na kuweka kifuani. Ndio unaona hii si kazi rahisi tu utoke kwa chuo kikuu tu unajigamba unajua kuwafundisha ama unaweza kuwahubiria Waislamu. Na mtoto anaanza kusomewa Quran akiwa tangu tumboni, akishazaliwa anasomewa, akishakuwa kuelewa anapelekwa madrasa tu. Watoto wetu tunawaacha wanazunguka zunguka tu weekend, wanazunguka zunguka tu. Wakati wa Sabato watoto wetu wako nje wanakimbia kimbia tu. Unafikiri utamweza? Ndio unaona wasichana wetu wengi wanaolewa na vijana wa Kiislamu, maana akishashikana naye anajaribu kumhubiria imani ya msichana wetu kwa hafifu, utavutwa, maana ule ametreniwa, yuko sugu tangu awe tumboni na mpaka azaliwe, anajua imani yao kweli kweli. Na vijana wetu pia, ukicheza unakuta umeslimishwa. Unashikana mtoto wa Kiislamu, ukicheza tu shekhe anaitwa fanya ndoa mkeka, ukifikiri utambadilisha uweze mbadilisha, kwambia kama umenipenda pia penda dini yangu. Sasa misingi hizi isipokufundisha ukijua Mkristo popote duniani, jua unadili na hawa watu si mchezo, my friend. Let me tell you, mpaka ujue mambo yao. Kusomeeni hapa tena uone watu hawa. Hii nilikusomea pia jana na leo nitakusomeeni. Inasema hivi, sikiza. Nataka kujua viumbe hivi vinahusika na Waislamu si Wakristo vile vile wanavyosema. Inasema hivi, ibada, kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, ukurasa wa 31. Inasema hivi, sitaki kuonekana nachukia Uislamu na nena kwa nafsi yangu ama kwa kajeli, hapana. Mimi nasoma vile walimu wao na mashehe wameandika wenyewe. Inasema hivi, ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, lakini tu jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, wanasema hawa wapingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Quran na hawana mtume ila Muhammad. Kwa hivyo kwa ufupi tumeona jini ndio shetani, yaani majini, yaani tuseme shetani ni Waislamu. Kwa ufupi, hawana kitabu Quran, hawana mtume Muhammad. Kwa mujibu ya Quran vile imetutafsiria, shetani ndio jini, na kama pia katika hadithi shetani ndio jini. Ukiangalia hapa, hata mtume huyu Muhammad mwenyewe alikuwa akifuga majini. Kitabu hichi kimeandikwa na aliyekuwa Imamu Ibn Said. Cha tuangalia hapa ukurasa wake wa 300 tuone. One Muhammad mwenyewe pia alikuwa akifuga majini na alikuwa anashirikiana nao vizuri sana. Mwenye kupinga ndiye atapinga mwenyewe. Uone maneno haya. Kwa hivyo mimi wakati bado naendelea kufungua, nataka kusisitiza kwa Wakristo wote duniani, hata si kwa nyinyi mnanisikiza hapa, Wakristo wote duniani. Na utaweza kuangalia pia hapa, hata anaonya sana vitu vingi sana.
Tuangalie hapa kwanza haya majini vile akanakutana nao. Nitasoma tu hizi hadithi mbio mbio muone. Hadithi hizi zinapatikana katika Bukhari. Sikizeni wapenzi, msiogope, lakini mimi nataka kuwajuza, lakini mjue Yesu ndio Bwana. Najua wengine wakiambiwa habari hizi wanaogopa, hasa watoto wetu wa kike na vijana wetu wadogo. Msiogope, ikiwa uko katika imani hii, wewe ni mtu wa kuomba, wazazi wako ni watu wa kuomba, ulibatizwa, shetani wakaribia mtu kama huyo. Tuko pamoja? Najua mnaanza kuwa scared. No. Anasema hivi, Abu Saidi amesema, huyu ni mmoja wapo sahaba wa Mtume, anaongea, amesema mgeni alimtembelea kwake nyumbani, akaona nyoka, akataka kumuua, akamkataza Abu Said kumuua yule nyoka, yani nyoka uliwi. Kijana mmoja wa pale Madina, Madina it is a second capital city after Maka. Nyoka Madina alimuona nyoka nyumbani kwake akamuua, akafa katika hali hiyo. Mtume Muhammad akasema, hakika katika mji wa Madina wamo majini waliosilimu. Nasikia, mnapoona chochote katika nyumba zenu msiue muda wa siku 3. Baada ya hapo basi uweni, kwa sababu atakuwa ni shetani. Sahihi Muslim, kitabu ambacho kinaitwa hivyo. Tunaendelea hadithi hizi nyingi tu. Muhammad anasema hakuna mmoja wenu ila Mwenyezi Mungu amemjalia rafiki wake wa kijini. Maswahaba wakasema, hata wewe pia mtume wa Mwenyezi Mungu unaye jini? Akasema ndiyo, ila wangu amesilimu, aniamrishi kufanya mabaya. Sahihi Muslim. Unaona vitu kama hivyo. Hizo vitu vyote vinamaanisha nini? Vinamaanisha kwamba imani hii iko karibu sana na majini. Tuangalie hapa pia katika Abdallah ibn Masud anasema majini yalikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa 12,000. Nilisikia vishindo na kuona vitu ambavyo sivielewi kabisa. Mtume akanichorea mstari akaniambia nisivuke ama nikivuka tu sitapatikana mpaka siku za Kiyama. Majini 12,000. Kwa hivyo vitu hivi vyote vinatuelekeza vapi? Vinatuelekeza hivi ya kwamba hawa mabwana wanahusiana na nini? Majini. Hebu acha nisome taarifa ya mwisho hapa tuone, maana wao wanasema ya kwamba majini haya ni viumbe vizuri, lakini ukiangalia hapa katika Quran, ala tena hapa nageuka, anasema nyakati za mwisho hawa majini wote wanaodanganya wanadamu wote wataangamizwa. Tuangalie hapa uone mambo haya ndio ilivyo kweli ama vipi. Quran sura ya 6 aya yake ya 130 inasema, siku ya Kiyama wataambiwa, enyi makundi ya majini na wanadamu, je, hawajakufikieni mitume miongoni mwenu kukubainishieni aya zangu na kukuonyeni mkusanyiko wa siku yenu hii ya leo? Watasema, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu kuwa sisi wabaya na tuliwadanganya maisha ya dunia na yaliwadanganya maisha ya dunia, nao watajishuhudia wenyewe ya kwamba walikuwa makafiri. Sasa hebu niambie, kwa hivyo hawa majini si viumbe vizuri kwa ujumla. Angalia kitabu hichi na kusomea, hii inaitwa nini ya mwisho? Inaitwa nini? Upanga Mkali. Hii hapa Upanga Mkali ni kitabu pia cha Waislamu. Nataka kuona hii taarifa, nitakusomea tu ili uone vile majini yao ndio shetani. Inasema hivi, Upanga Mkali ukurasa wa 27 hadithi nambari 3, imenenwa na Abdullah ibn Abbas. Amesimulia Mtume aliondoka pamoja na maswahaba zake wakielekea soko ya Ukadh, na kulikuwa kushazuiwa baina ya mashetani na habari za mbinguni, na wamerushiwa vimondo mashetani, wakarejea kwa jamaa zao, wakauliza mna nini? Na mashetani sasa wakarudi kwa watu wa kwao, wakaulizwa mna nini? Wakawaambia tumezuiwa baina yetu na habari za mbinguni na tukarushiwa vimondo. Wakaambiwa Hamkuzuiwa baina yenu na habari za mbinguni, ila kuna kitu kimetokea. Safirini mashariki ya ardhi na magharibi yake, na mtazame ni kipi hicho kilichozuiwa baina yenu na habari za mbinguni. Wakaondoka wale walioelekea upande wa Tiama mpaka kwa Mtume, naye yuko Nakhala, wakielekea katika soko la Ukaadhi, naye akiwasalisha maswahaba zake swala ya alfajiri. Waliposikia Qur'an walisikiliza wakasema, sasa hao ni mashetani hao. Walai, jambo hili ndilo lililotuzuia baina yetu na habari za mbinguni. Yaani waliposikia tu Qur'an, kile kisomo cha Qur'an, wakasema hii ndio imetuzuia habari za mbinguni. Ina maana nini? Kumbe hata habari za Qur'an zinazuia watu kwenda mbinguni. Wakarejea kwa jamaa zao wakawaambia, enyi jamaa zetu, tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uongofu kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Allah akamteremshia mtume wake aya hii, sema, nimefunuliwa kwamba kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Qur'an. Hiyo ni hii sura nzima ambayo majini au mashetani wameheshimiwa, wamepewa sura nzima ndani ya Qur'an. Viumbe hivi moja kwa moja vinahusika na Waislamu. Ndio maana nataka kuambia kwamba kumhubiri Muislamu si kazi rahisi. Tena narudia, si kazi rahisi. Imewashinda wachungaji, imewashinda maprofesa, hata usome vipi, maana hawa mabwana wachana nao, hawa mabwana wachana nao. Kitabu kimoja ambaye kinaitwa Jinsi Uislamu Unaenea kwa Kasi, ukurasa wake wa 8, unaweza kuona wakati wale makafiri walikuwa wametaka kumuua Mtume Muhammad. Muhammad amepangiwa njama kuuawa, wakakaa katika jengo moja kama parliament, ili wale mashekhe na wale wakuu watoe ushauri, pendekezo jinsi gani mtume atauawa. Kulitokea jini au shetani mfano wa shekhe kama wale wale walioalikwa, na kila pendekezo kwa pale ule shetani alikuwa anapinga. Wakasema Muhammad akate kichwa, ule jini anapinga. Wakasema afungue kwenye chumba ambacho hakina chakula, hakina maji, afe, anapinga. Wakasema awekwe kwenye ngamia, afungwe mikono na afungwe miguu na macho. Ule ngamia pia awekwe vitunguo vya macho na apelekwe jangwani kule kwenye milima, ule ngamia aachiliwe akimbie, ile mtume afe. Ule shetani anapinga. Mwisho akasema kama ni hivyo basi wafanye nini? Kila kabila ya Waarabu Makoreshi, kila kijana mmoja mmoja wakote jiwe wamtupie auawe, ili kabila yote isifanye nini? Isiruhusiwe, isipokuwa tu ukoo wa Bani Hashim ambaye ndio Mtume Muhammad anatoka haukuhusishwa. Lakini ule jini ama ule shetani akakubali, maana alijua ni ngumu, taifa nzima, makabila yote Makoreshi, kitoke kijana alikubali, na baada hivyo akapotea akaenda zake. Hebu niambie, mtu kama huyo anahusiana na majini, anakutana na majini 12,000, mwenyewe anafuga jini, wafuasi wake wenyewe wanaswali na majini. Wewe unafikiri ni rahisi hawa watu nyinyi kuwahubiria vile mnafikiria? Hata mweke mikakati yenu ya juu juu. Inataka elimu, inataka maombi, inataka kufunga, kujipanga, si mchezo. Angalia hii majini majumbani, majumbani. Ukiangalia ukurasa wa ngapi? Wa 8. Hii nakusomeni ya mwisho. Giza imeingia, nataka kwenda, hata mimi natoka mbali. Hii sangine kwetu majumbani ama pale mahali unakaa, lakini sitaki muende mkapigane. Mnaona pesa zimepotea zenyewe kwa nyumba, chakula kimepungua, mnaona labda nguo yako kwa umenunua ama simu hakuna, vitu vinapungua, mnakosana kama mke na mume, ama unapigana na watoto, umeniibia. Sangine si watoto. Majini yanafanya nini? Yako pale ndani yanaiba. Kama mjui leo mjue vitabu hivyo vya Waislamu si vyetu vipi. Na pia wanaambia hivyo Waislamu wao wanaweka chakula juu ya dari, wakati wa jioni wanakula na majini, na wakati wa asubuhi pia wanakula. Si maneno yangu, nitakusomea hapa ili ujue viumbe hivi havihusiki na sisi kabisa. Mimi niko tayari tu kuwasomea. Inasema hivi: kuna hatari nyingi zinazothibitishwa kuwepo majini ndani ya nyumba, iwe majini hao ni wema ambao hawatatoa waudhi wenye nyumba, au majini hao ni wabaya wanaowaudhi wakazi wa nyumba hiyo, kwa ushahidi wa dalili hizi ya hadithi. Amesimulia Yazid ibn Jabiri amesema, ayawi katika nyumba Watu wake ni Waislamu. Mbona hajasema nyumba watu wake ni Wakristo? Ndio Waislamu waseme sisi tunahusika na majini. Imesema nyumba yake ni Waislamu, ila katika dari ya nyumba hiyo kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu. Unaona sasa, uteremka wanakula nao, na ukiweka chakula cha jioni uteremka wanakula nao. Imetolewa na Ibn Abi Dum ya katika Makahaidu Shetani, ukurasa wa 5. Tutasoma zaidi. Hiyo tu ni suna, nilikuwa nataka mjue Waislamu ni watu aina gani na vile wanahusika na viumbe hivi, na wakati unapoenda kumhubiria ni ujipange kweli kweli. Na kitu natoa onyo, usiende kumhubiria Muislamu kama ujui mila yao na tamaduni zao. Na saa nyingine kama una rafiki Muislamu, chunga usimkwaze mwenzako. Mimi natoa tu elimu, lakini nataka wale Waislamu msiwachukie na muwapende, na zaidi jaribu sana vitu hivi kuepukana nao. Saa zingine unapoenda kuingia katika nyumba ya Muislamu, anza kubishia pale mbali, hodi hodi hodi. Waislamu wanapenda hivyo ili mwalati. Unajua sana sana wanakaa sehemu za joto, na saa zingine wavae nguo ni kikoi tu, lakini wakikaa nje, wakitoka nje ndo wanavaa vizuri. Na kwa kuvaa Waislamu dunia nzima ni namba moja, hata wanatushinda sisi Wakristo kama ujui. Sasa usikuje tu ghafla ukaingia kwa nyumba ya Muislamu, utakuwa unamkwaza mwenzako Muislamu, si vizuri. Hiyo namba moja. Piga hodi hata mara tatu kumwalati. Na ukiingia katika nyumba ya Muislamu, mimi naongea na experience, ni dini yangu mimi. Ilikuwa dini yangu. Siongee hao waliotoka tu wanajifanya Waislamu majina makubwa. Mimi si kuwa kwa Muislamu eti ni sheikh ama imamu kama vile wengine wanavyosema. Mimi nilikuwa muumini tu wa kawaida, hata sijulikani. Kazi yangu ilikuwa tu kusoma vitabu na waelekezwa vile nafanya. Lakini baada ya kutoka ndio nimeanza kupanua elimu zaidi. Si nitajisifu sijui nilikuwa nani huko, kutia watu moto, sijui kudanganya, never. Just a common believer as Ishmael Juma. Juma ni sheikh aliyenisilimisha mimi. Ndio maana nikaitwa Juma, maana kwetu hakukuwa na Waislamu, lile jina ndio nikapewa leo sheikh kama baba yangu. Lakini mimi mwenyewe nikaitwa Ishmael Juma, mtoto wa nani? Wa Ibrahim, aliyozaa na nani? Na Ajiri kutoka Misri, mjakazi wa Sara. Vitu kama hivyo. Sasa ninataka kuwafunza msiwakwaze wa ndugu zenu Waislamu kwa hivi. Niko nawajuza tu mjue jinsi walivyo, na pia naendelea kufanya vidokezo alafu tufunge. Utapoingia katika nyumba ya Uislamu unapokaribishwa, na ni wakarimu, utakaribishwa vizuri sana. Utapoingia kwanza, kishaingia tu mwamkue. Kama unajua asalamu alaykum, salimie. Kama unajua utatamka vibaya, usimkwaze ndugu yako. Eti wasalamu alaykum. Mwambie tu asalamu alaykum, utajibu wa alaykum salam. Karibu. Utakaribishwa. Utapokaa katika nyumba ya Uislamu usianze kuangalia angalia hivi. Uislamu apenda, amefundishwa hivyo na Mtume Muhammad. Karibisha mtu ukiona akiangalia angalia hivi, wanakushuku wewe si mtu mzuri, unapeleleza. Usianze kuangalia angalia. Unajua kawaida ukiwa umeingia nyumba ya kigeni, hasa wasichana, mimi nimeona wakati umemtembelea mchumba wako, cha kwanza unataka kuangalia zile sofa, ile system iko pale, kama ni ngoma nini, nyumba vile nzuri, basi hiyo ni yako huko kwa Wakristo wenzako. Lakini kwa Waislamu anaona umempeleleza ama unamchunguza, utamkwaza. Ukiletewa chakula, kwanza sijaongea pale mlangoni, utapoambiwa tu karibu, huu mguu wako huu. Mimi naongea experience, mimi nimekuwa Muislamu tunakufuatilizia kweli kweli. Wakati unaingia katika ile nyumba, tanguliza mguu wa kulia, mguu wa kulia, tanguliza wa kushoto hivyo. Utapoletewa chakula, tumia mkono wa kuume, right hand, mkono wa kuume. Sikule na mkono wa nini? Huu wanaita mkono wa ramu. Wengine hata wanatumia lugha mbaya, mkono wa mavi. Unajua wanapoenda pale msalani, hii ndio inatumika kujitawadhia. Na hii kutawadha na maji si kwa Waislamu, hata katika Biblia iko, ni vile tu sisi hatufuatilizii. Maana maji ndio yanatoa usafi zaidi. Sisi tunapenda tissue, toilet paper, hizo vitu vya wazungu, naona tunachanganyikiwa. Ama bwana wanajaribu, yaani wanafuata Biblia yetu na wao si Wakristo. Leo nataka kuelezea dunia hivyo ujue. Waislamu, hizo ni suna zile nawaambieni mujue, ili mnapoenda kumhubiria mtu mjue vipi vile Paulo anatuambia tujue watu, tufanye vile nao wanakaa ndio tuwavute. Naelewa. Kama labda utashikwa na haja ndogo ama kubwa, utapoingia pale chooni pia tanguliza mguu gani? Unapoingia chooni tanguliza sasa kushoto, si kulia, kushoto, maana pale ni kuchafu. Sasa ni kushoto. Mimi naona hamnielewi. Nimesema mguu gani? Na unapoingia katika nyumba ya Muislamu unaanza mguu gani?
Watu wa Mombasa North ni bright, yani wanashika kweli kweli, unasikia? Lakini chooni kushoto. Unapokaribishwa chakula, nimesema kule na mkono wa na ile chakula, jua wanapenda kuweka chakula yao kwa sinia. Wale wanakula kama sister na brothers, wale wanakaa pamoja. Kuna vyakula inakuwa kwa sinia. Jua sisi tunapenda kizungu, uchoyo, chakula kila mtu na sahani yake, self service. Lakini wale wanakula pamoja na watumii vijiko. Vijiko pia ni vya wazungu, vya makafiri, ni mkono. Sasa kama labda ni sinia ya pilau ama sinia ya nini ya biriani, kula huku kwako bwana, acha kurukisha rukisha mkono wako. Kwanza chunga sana usikule na left, kulia. Tena usipeleke kwa mwenzako, kula saidi yako tu hivyo hivyo mpaka chakula iishe. Unajua kuna wengine wadaku, akiona kule kuna vipande vipande vya nyama, vinyango ama mnofu, anaruka huko. Huo ni udaku. Hata kukaribishwa katika harusi usifanye hivyo. Hiyo utamkwaza ndugu yako wa Kiislamu. Wakati pia unatoka katika nyumba ya Muislamu, tanguliza sasa mguu wa nini? Wa kulia. Tunaelewana? Wakati una nini? Wakati wa kutoka pia ni mguu wa kushoto. Kwa sababu gani? Kule nje wanaamini kuna maovu. Tanguliza mguu wa kushoto. Wanaamini sasa kule ni uovuni huko. Kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo unaweza kushirikiana na mwenzako Muislamu, na ukifanya hivyo, kwanza wanapenda sana, wakiona kama unajaribu kuigaiga vitu vyao utaweza kuta na kusikiza. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kumpinga pinga kila kitu, Muislamu akusikize. Na kama utampinga na uwe na ushahidi. Mimi sipendi wale wa Kristo dunia nzima, unampinga Muislamu lakini hauna ushahidi. Unaona hata mimi nawapatia good example. Kila kitu nasema natoa kwa vitabu vyao. Kila kitu nasema natoa kwa vitabu vyao. Na ujue hapa dunia nzima inaniangalia. Sitaki kuongea kitu kwa nafsi yangu mimi, hapana. Tukifanya hivyo tutakuwa marafiki wa mabwana, na ninakwambia wana imani na ni wazuri. Hebu angalia vile mtu mmoja anajenga msikiti mzima hata wa milioni 100 na nyinyi hapa angalia vile mmekauka na ile jengo miaka na mikaka, promotion haiishi, wagumu, yani hamtaki kukamuliwa, yani kama duster pako ikamwe ndio itoe maji. Lakini wale hawana neno. Kwanza kama nikirudi huko niseme tu naenda mtaani dawa. Hey, unaona sasa hivi uweke tu mahali muadhara mahali afu hakuna mwalimu, Waislamu wanapigana simu. Wako tayari hata kutoa mwalimu mpaka Garissa na ndege hata Lamu aje atetee Uislamu, na wataki kujua pesa zitatoka wapi. Mtume anaambiwa wajitoe mpaka kwa nyoyo zao kupigania dini. Rafiki mchezo. Lakini sisi kwetu kanisani, angalia shida. Unataka kwenda kuhubiri mpaka baraza ikae. Mzee, bana naomba mnisupport. Kwanza unaenda kuhubiri wapi? Kanisa inajua? Ha? Kanisa inajua? Una barua ya board. Sasa mambo gani? Hii tu kwenda kutana na watu kudiscuss naye mpaka barua. Yaani unaona vile sheria nyingi zinakwamisha kazi ya Mungu. Na kama basi utaambiwa uende, watafuatilizia mpaka wajue kule ulienda. Na yule aliyokupatia pesa wakati unahubiri huko unaona anazunguka zunguka hapo. Hakikisha tena anajisifu, pesa zangu zimesababisha hii kazi inaendelea. Yaani mambo ya kichizi tu. Yaani Wasabato hata unashangaa. Hata tuko hapa vijana wengi wenye vipawa. Kwa mfano hii kanisa huwa naona kuna vijana wa kipawa hata kuimba nyimbo za Injili, kijana anaimba. Kwa nini kanisa ama mtu mmoja mwenye pesa yake, labda kuna daktari hapa, kuna lawyer, kuna mtu business woman or business nini man, akajitokeza bana, mimi nitakupatia pesa hii utoe CD ya kwanza ama utoe nini, vitu kama hivyo. Lakini sisi wale nakwambia hataki kujua, umwambie tu kuna dawa anaenda kufanya dawa ama mwadha, utaamini. Niliona pale mtu hapa, jamaa mmoja wa Kiislamu, sitamtaja jina, labda Waislamu wanaweza kumchukia. Yule bwana akaniambia hivi, mimi wakati wote ukiniona niko hapa wewe njoo, ama ita mtu fulani. Sasa mimi mara nyingi ngimuita Fondo ambaye sasa ni pastor huyu. Kwa namuita. Sasa yule bwana alikuwa ni mzuri sana. Yeye alikuwa anatuelezea, anatuambia unaniona mimi Waislamu si kama nyinyi. Mimi sasa hivi bwana nina generator kubwa, nina pesa, nina shule yangu, nina nini. Kwa sababu gani? Mimi ninaweka tu muhadhara. Baada hapo naambia Waislamu, unaona kazi hivi vile nguvu vile Wakristo wananipinga, unaona? Wewe kuja pale ujifanye unanipinga pinga tu. Basi nasema nataka hapa wanaume 500, kila mwanaume 1000 moja. Takbir. Waislamu semeni inshallah, inshallah. Kwambia Waislamu wajitokeza, hata hataki kujua. 1000 moja. Wanaume 500 ni pesa ngapi? Akimaliza 200 200, sasa wote. Akimaliza 100 50 50. Anatoka pale almost inaweza kuwa karibu 700,000 800,000, karibu milioni. Lakini unajaribu hapa, mimi hata sijachangisha pesa, naambiaga tu support to me, hata kwa maombi ama hata shilingi yako 50. Wakati una support me, tunakuwa tuna make More video. Huyu si ndugu yangu, si nani, hata natoka mbali, mimi natoka mbali. Hii ni kazi, hana kazi. Na mimi hata sina kazi. Lakini nasema unaponisupport, more video, more teaching, more soul inakuwa saved. Lakini nyinyi hamjui. Wengine nilipoanza wanasema huyu anataka pesa. Ngoja nikwambie, hakuna senti yote nimepata kwa mshiriki wowote wa kanisa letu, never. Hilo unaona hivi. Ni neema ya Mungu. Never. Wengine wanaona huyu jamaa anatajirika. Sasa natajirika vipi? Hamjanipatia senti. Lakini sasa si mnaona mkikaa hivi mnafikiria mimi nimetoka England. Kikaa kwa Yesu bwana unang'ara, my friend. Majini yote yanajua ni chuma, hata yasogei kwangu. Yakisogea na namwambia wife, umemwona na kaja, jamaa mtoto ananyonga. Ah, chana naye, mlete huyo mtoto hapa ama mkemee. Jini inakimbia. Wa, simameni tuombe. Mnazubana usiku mmeingia, hata mtaki kusema usiku mmeingia. Leo mmechelewa, lakini uzuri mmekuja namba nyingi, ndio uzuri wenu. Mmechelewa lakini mmekuja good number. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, umetukuka sana jinsi umetukirimia kipawa na Roho Mtakatifu kama Wakristo dunia nzima kujua mambo haya na kuwaelezea wenzetu, ili Mungu tuokoe roho hizi ambazo zimepotea. Umesema kwamba kuna kondoo wengine ambao wapo katika zizi hili, lakini siku itakuja nao watasikia sauti yako. Kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ndio wewe Yesu. Kuna kondoo wengi ambao ni watoto wa Ishmael ambao bado hawajakuelewa. Asante kwa elimu hii. Kwa wale watatazama hasa kwa mtandao, waangalie na waamue wenyewe, bali hatuwalazimishi. Na atakayeguswa agusiki, isije ikakuwa siku za mwisho ama siku ya kiyama akasema hajajua. Bariki pia washiriki hawa, bariki wazee wao, chungaji wao, nchi yetu ya Kenya, viongozi wetu, kanisa lako pembe zote za dunia, na zaidi Mwenyezi Mungu wavute wengi katika ufalme wako. Saidia ndugu zetu Waislamu wanapokuwa na tafakari aya tunayowaambia, si kwa ubaya, bali unataka pia wao waifikie pepo ya Mwenyezi Mungu. Tuandae katika ufalme wako na wacha mapenzi yako yatendeke popote mahali pia tumekukwaza kwa kujua na mahali hatujui, tunakusihi ukatusamee kwa damu yako safi iliyomwagika msalabani. Wewe ndio Mungu na wewe ndio Bwana, na zaidi ya hapo tunakutarajia kurudi mara ya pili kutuchukua sisi tuondoke katika dunia hii ya dhiki, magonjwa, vifo, uchumi mbaya, tukapumzike mbinguni. Wacha mapenzi yako yatendeke. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.